Okay, tunaenda kutengeneza solar system kwa kutumia Microsoft PowerPoint ama mfumo wa jua kwa kutumia Microsoft PowerPoint. So subscribe, like na comment ili tuweze kwenda sambamba na kupata update zote za tutorial zijazo. Okay, nitafungua slide mpya kisha nitaingiza picha ama black sky ya picha and then nita select ambayo ni hii, nita expand katika slide yote, kisha nitachukua jua ama sun nitaihamisha kupeleka katika slide inayofuata, nitakati kisha nitapaste katika slide inayofuata, nitapunguza size, itaonekana katika structure hii. Hii nitaianimate, nitaclick, itakuwa active and then nitakuja kwenye animation tab, nitaenda moja kwa moja katika emphasis, kuna pass, nitaclick hii, nitaclick. Baada ya kuclick nitaseti with previous duration, nitaongeza time sekunde 75, lakini nitakuja nitaclick option, enda kwenye effect option and then nitakuja kwenye timing, nitakuja kwenye repeat, nitaclick and then until the end of the slide. Start with previous, delay ni 0, duration naweka muda wowote, lakini kwenye effect no sound, nitaclick okay. Baada hapo nitachukua sayari ya kwanza, nitachukua Mercury, nitaicut kisha nakuja kwa paste, nita reduce size, nitaiweka hapa, kisha nitaenda katika animation tab, nita click option, nitakuja katika motion path, nita click shape and then nitakuwa nimeclick hapo, kisha nita expand, nita click katika hizi option, katika hizi nodes and then nita expand, nitaweka cursor hapa, nita right click, nita niambia edit point, nita click and then nitasogeza hizo point, lakini kuna uwezekano pia ujue kulisogeza kwa katikati, lakini ili kurahisisha tarudi hapa and then nitachukua hili jua tulisoweka katikati. Baada ya kuliweka katikati, kinachofuatia sasa nita animate hii Mercury, animate, nita click hapa, nitakuja kwenye effect option and then nita smooth start ni 0 and then smooth end ni 0, timing with previous, repeat until the end of the slide, Click OK. Tufanye setting kwenye kesi ya muda, duration tuongeze tuweke ni 5 second, very slow, au tuweke medium ambayo ni 3 sekunde 3, lakini tutumie sekunde 5 kwa Mercury. Baada ya hapo tutatumia sayari nyingine, tutachukua Venus, tutaicut, tutakuja kuipaste hapa, tutai reduce size. Baada ya reduce size itaonekana hivi, kisha nitaenda katika animation option, nita select shape katika motion path and then itaonekana hivi. Baada hapo nita click, nitaweka cursor kwenye node yote, kisha nita right click, itaniambia edit point, nita click OK, edit point, kisha nitaanza ku edit point. Hapa nita edit hizi point, nita edit point. Kwa hiyo uta edit point hizi until hii pathway ambayo ni red, ni rangi nyekundu iwe katika circular form. Nita click hapa, nitatengeneza point, kisha nitavuta huku ili niweze kupata circle shape, kisha nita click hapo, nitaiacha hapo. Hapo itakuwa imekamilika. Baada ya hapo nikiclick play itakuwa ina rotate katika format hiyo. Hapa nita expand kidogo and then nita click option hii pembe tatu, kisha nitaingia kwenye effect option. Katika hii cycle option effect hapa nita smooth start na end katika sayari zote tutakazotumia hapa, tuta set kwa ni 0 on. Hapa katika start itakuwa tutaweka with previous, lakini katika kesi ya repeat motion until the end of the slide, and then katika duration tutatumia 5, tuta click OK, tutakuwa tumemaliza hapo. Naingia sayari inayofuata, tutachukua sayari inayofuata, tuta select dunia ambayo ni hii, nitacut hii option. Kwa katika tutorial iliyopita tuliangalia namna ya kuondoa background, lakini katika tutorial hii background tumeshaondoa. Kwa tutatumia hii dunia, sayari ya dunia kutengeneza rotating katika circular path yake, and then tuta click hapa, kisha tutaiwekea animation. Tutakuja katika animation option, tutachukua shape, kisha tutaanza kwa edit point, expand hii hadi hapa, expand points and then expansion ya his point, kisha hii point tutaisogeza hapa and then Huku tutasogeza hivi, kisha hapa nako tutaweka point, tadi point, nita expand katika format hii, lakini ipatikane circular path, edit point, ipatikane circular path, and then nita set hii point. Kisha hii ni orbit, hizi ambazo tunazitengeneza ni orbit. Kisha baada hapo tunaweza tukaisogeza nyuma kidogo, and then hapa tukaisogeza kidogo. Kisha baada ya hapo sogeza nyuma kidogo, and then nitaingia kwenye option katika animation plane, nitakliki pembe tatu, kisha nitaklik OK. Then baada ya effect option nita set 0 seconds, kisha kwenye timing nita click OK, and then nita click katika repeat until the end of the. Kwa ukikliki katika timing kuna sehemu, kuna description ya repeat, uta click until the end of the slide, alafu duration taweka 3 second, and then kujuu katika start uta set with previous and then click OK, and then hii itaonekana katika format hii. And then baada hapo tutarudi, tutaongeza slide zingine, tutachukua mass, tuta click, tutaicut, kisha tutaipaste hapa, kisha tutaenda katika animation, tutaikliki yenyewe inakuwa active. Baada hapo tunaenda katika, naingia katika animation plane, tuta select shape katika motion path, oh, and then motion path, and then select shape, and then nitaanza kuedit point, nita click hapo kwenye point moja hapo, and then kuna katika right click itakuja edit point, nita click OK, and then itakuja option hapa ya hizi point, nitaziselect na kuzihamisha, and then nita hold hii point, nitaileta hadi hapa, nita hold pia na hii point nitaiweka hapa, and then nita click hapa katikati ambako kuna point nishaweka kaza, nita right click, itaniambia edit point, nita click OK, and then nita hold hii point ambayo imejitokeza, nitaleta huku pembeni mwisho kabisa. And then hapa kuna point nyingine, hii nayo nitaihold, nitairudisha huku nyuma, itakuwa katika structure hii. And then hapa nita expand, nita edit points, itakuwa kwa circular path ya Venus inaonekana hivi. Kwa hiyo hapa tuta expand kidogo, expand hivi, and then baada hapo ta set, ta edit, ingia kwenye set hii, Ianze muda gani, on start, with previous or after previous. Nita click with previous and then nita click tena option, nitakuja effect option, nita click, nita set 0, starting and end smooth 0, and then nita click timing, delay ni 0, duration itakuwa 0, no, duration itakuwa tuweke 5, and then baada hapo kwenye rewinding, the rewind when done play na trigger tunaacha hivyo hivyo, tubonyeze chochote, tuta click OK, and then baada ya hapo tutakuja katika sayari nyingine. Kwa tuki review ituone imefikia wapi, itaonekana hivi, and then tuta click hapa tu ifanye effect option ikae vizuri until the end of the slide, click OK, and then baada hapo tutachukua slide, katika slide nyingine tutachukua sayari nyingine, tutachukua Saturn, tuta cut, kisha nitakuja kupaste hapa ni Saturn, nitaibadilisha direction, nitaibadilisha direction ikae katika format hii. Okay, baada ya hapo itakuwa katika direction hii, au unaweza kuacha hivyo hivyo, and then baada ya hapo nita click yenyewe itakuwa active. Kisha kuwa active nitaisogeza distance by kidogo. Baada ya hapo nita click katika animation tab, nita click moja kwa moja kwenda katika, nitafungua hii option, nita scroll down, nitaenda katika motion path shape, itaonekana hivi, and then ikiwa hivi nita hold hizi katika hizi point, nitaweka cursor. Kuna hizi point nne, kuna hii moja, mbili, tatu, nne. Unaweka cursor popote katika point hizi, kisha una right click, itakwambia edit point, edit point, click OK. Kwa hapa nisha click OK, and then itaniambia nitaweza kuexpand katika point yote nahitaji. Nitaleta hizi point, edit kadri itakavyowezekana, and then kwa hapa kuna point kusogeza ni vigumu, nitaweka cursor hapo, nita right click, kwa kuna point imejitokeza, and then nita hold, nitarudisha, nita expand ama nita resize. Baada ya hapo kama hapa kume nataka kushrink, nita resize, nita expand hivi. In same case na hapa kutoka hapa hadi hapa kume imebend, nita expand hapa, nita resize kubwa ikae katika circular path. Baada hapo nitakuja kwa edit point tena hapa katika hii nita edit point, nitasogeza ndani kidogo, and then Then nita edit point hii, nita expand hivi na huku nako nita expand kidogo, kwa hiyo itaonekana hivi, and then nitaenda kwenye option, nita click hapa and then ije katika time effect, timing with previous 3 seconds until the end of the slide, click OK. Itakuwa na rotate hivyo. Kwa hiyo hapa tukiklik hivi itakuwa zote zina rotate. Kwa hiyo tutakuwa tumetengeneza solar system na jua likiwa linatoa mwanga. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumekamilisha, lakini sali zote hazijatimia. Kwanza tukaongeza sali nyingine hii ambayo insert hapa, taiweka hapa, hold hii, ta reduce size, kisha reduce size nitaiweka hapa, and then nitaenda katika animation plane, animation option, animation tab, nita click shape, itaonekana hivi, kisha hii path itakuja hivi, nitaihold point moja wapo, kisha baadaye nita right click edit point, nita hold point moja wapo, nitaiseti hapa, kisha nita click kwa hapa edit point, nita hold, nitaiweka hapa, kisha hii edit last point nitaichukua nitaiweka hapa, and then hapa katikati nita right click, nita click and then nita set hii. Lakini hapo kwa sababu circle imekuwa kubwa, nitaweka hapa nako nitatengeneza point nyingine, kisha nita expand and then ikisha expand hapa nako nitaonekana hivi. Hapa naanza kutengeneza, hapa naanza kuzitengeneza hizi point hadi zitakapokuwa katika circular path. Hii point itakuwa edit point itakuwa ni hii hapa, and then nitaitengeneza hii point ikae katika circle, nitakiliki hapa, nitaitoa nje kidogo circle ikae vizuri. Nitakiliki hapa, hii point nitaitoa nje kidogo, and then nita modify, nitakiliki hapa and then nita modify circular path, kisha nita reduce size, nitatoa nje kidogo ionekane vizuri, itaonekana hivi. Kikubwa upate circular path. Nitakiliki hapa nipate point, kisha nitaivuta nje kidogo hivi, and then hii circle inakuwa iko katika format hii, and then hapa tutakuwa tumefanikisha. Ta expand hii black sky yetu ambayo ni picture background, alafu baadaye nitakuja kwenye hii picture namba 10, nitaenda kuiwekea with previous, nita click kwenye pembe tatu effect option, nita reset effect time ni timing, nita select hapa with slowly slow ambayo itakuwa ni 5, Lakini repeat until the end of the slide and then nita click OK. Baada ya hapo nitaenda kwenye slide show, utaona zinavyo rotate. Kwa baada hapa hii bado sija to select, tuiweke active and then tuiweke up, if tuende kwenye effect option kwenye timing, nita click OK until the end of the slide. Hapa ilisimama, hii ilisimama, hii ilisimama kwa haraka kwa sababu hatuku kwenye repeat tulika none, kwa tuta click OK. Baada hapo tutaenda kwenye slide show, itaonekana hivi. Kwa hiyo kila mmoja inapita katika path yake, kila mmoja ikipita katika path yake. So tuongeze to set hizi ambazo zina speed kubwa, hizi zinaenda slowly. Effect option, timing, hapa tu select 5 seconds to complete a cycle and then nita click tena slide show, tuangalie ipi ambayo ina speed kubwa sana. Kwa hapa kuna hii dunia ambayo inaonekana ina speed kubwa, speed kubwa. Kuna dunia pamoja na kwa Earth kwanza, and then ya ni picha sawa. Taenda kwenye effect option, kwenye timing hapa ni 3, tutaweka 5. Kwa hiyo hapa takuwa itabidi takagua zote kabla kuziruhusu kwa mara nyingine. Kwa hii ya mwanzo ya duration tuweke iwe 2, 1 seconds, lakini pia tuje ya pili, picture number 5, picture number 5, tuta click timing and then hapa iko sawa, very slow, 5 seconds, and then nitakuja katika picture number 7 and then nita click katika effect option. Effect option hii iko sawa, okay. Picture number 7, effect option, timing iko okay. Picture number 8, effect option, timing iko okay. Picture number 9, effect option, the click iko okay. The last one, picture number 10, picture number 10, if in click effect option, timing and then iko sawa. Baada and then tunaziruhusu, itaonekana hivi, kila mmoja anatembea katika path yake. Kwa hii ni solar system kwa unaweza kutengeneza katika masuala mazima ya kufundishia, hususan somo linalohusiana na masuala ya jiografia, itakuonekana katika structure hii. And then katika hapa unaweza kumodify pia hii kwa hizi path hizi zinazoonekana three dots lines ambazo ni circular path, hizi naziita ni orbit, hizi ni orbit. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumfundishia mwanafunzi na kuweza kucapture kile ambacho unachokihitaji kufundisha. Okay, kwa hiyo hapa tutakuwa tumemaliza hii tutorial ya kutengeneza solar system. Kwa hiyo tukumbushe tu kwamba kuna tutorial zingine ambazo zitakazokuja. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zingine ama clip zingine mapema kuwa mwanzo kwa kubofya alama nyekundu ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.